Sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya mabwana sijaona Bwana kama wewe. Katikati ya mabwana sijaona Bwana kama wewe. Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe. Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe. Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Mfalme kama wewe. Mfalme kama wewe. Bado sijasikia watu wakimwambia katikati ya watu, sijaona. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Kama unaamini hakuna mfalme kama yeye, mchapie makofi ya nguvu. Namna hivyo, makofi ya juu kwa Yesu. Ni yeye aliyekupa afya na uhai wa kuiona asubuhi ya leo. Mshangilie kwa vigelegele. Anaweza. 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 Yesu anaweza. Oh, Baba tosha. Oh, Yesu anatosha. Ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Haleluya. Nisikie makofi na vigelegele. Tunakupungia mikono Jehova uliye hai. Tunapunga mikono kwake aliyetupa nguvu za siku ya na siku ya leo. Basi kama unaamini Mungu amekulinda pamoja na maisha yako na familia zako, punga namna hii, punga namna hii. Hii tunaashiria ni afya na uhai aliyotupa Jehova. Wako wengine wako mahospitalini hawezi hata kuamka, lakini wewe siku ya leo uko mahali hapa. Mwambie Yesu wewe ni mwaminifu. Haleluya. Haleluya. Inua mikono yako juu. Tunaenda kumwambia ni heri jina lako litajwe asubuhi ya leo. Hakuna jina tunaloweza kulitaja isipokuwa jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, Ile nguvu yako na mamlaka yako Mungu ikashuke katikati yake, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ninafungua kila fahamu za mmoja mmoja aliyeko mahali hapa Bwana, lile neno linaenda kufundishwa e Bwana, likafungue fahamu na fahamu zikaelewe, hata mioyo yetu Bwana ikapokee. Ninakemea yule mwovu, ninakemea kila hila za mwovu, zile nguvu za adui zinazoweza kuinuka kupeperusha yale tunaenda kujifunza, kuharibu yale maombi tunaenda kuomba. E Bwana, kila atakayetamka ombi lake mahali hapa, e Mungu ukae pamoja naye, ni katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ukawe kiongozi na ukae mwalimu mahali hapa. Tunasema asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tumeomba machache, mengi zaidi Mungu unaenda kutenda sawa sawa na ukuu wako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, asante kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Neema yako ni kuu na uweza wako ni wa ajabu. Asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya. Damu yako nena mema, kanene mema. Damu yako itakasayo katakase. Katika asubuhi ya Bwana kuonekane kwa namna kipekee. Mkono wako wenye nguvu ukadhihirike kwa namna kipekee. Yesu Kristo, usituache katika majira haya, kutushike mkono katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu ambao ametupa neema na ametupa kibali. Yeye ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye neema, na Mungu atupae nguvu, Mungu atupae kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika tarehe za mwishoni kabisa mwa mwezi wa 8. Tunamhitaji Mungu, tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji kutembea katika neema ya Mungu. Tunahitaji kutembea katika utiisho na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea mahali ambapo tuliishia. Kuna mahali tuliishia. Tuliishia sehemu ya 7. Nimekuwa na ombi la watu tofauti tofauti tangu jana wakiwa wanahitaji sehemu inayofuata. Kwa hiyo acha niendelee mahali tulipoishia. Amen. Amen. Kwa hiyo tuendelee mahali tulipoishia. Uza kidogo, naona kuna bezi na mungurumo na usikia. Kuna mahali kwenye equalizer amegusa, sijajua ni wapi. Ila bezi inatikisa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya asubuhi nzuri. Twende sehemu ya 8 ya somo letu. Sehemu ya 8 ya somo letu itakayotusaidia kuvuka kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Jumanne inakuwa ngumu sana, tunapoanza wengi wanalala, lakini bado kuna neema. Bwana Yesu asifiwe. Niseti feni. Nisio ninawaambia maelekezo kila kitu. Tuliangalia aina 7 za laana, tukaangalia laana moja mpaka mwisho. Mwisho kabisa nakumbuka tuligusa laana isiyo na sababu. Nikaelezea laana isiyo na sababu ikoje na inatendaje kazi. Nikasema laana isiyo na sababu hudili na mambo manne, nikayazungumzia mambo manne. Wewe unaitufuatilia ukiwa nje ya nchi na ukiwa sehemu mbalimbali za mikoa mingine, na unaitufuatilia kwa audio, na hisi kuna kitu utakuwa umejifunza kwamba kuna mazingira ya msingi na muhimu. Umeelewa baadhi ya vitu. Kwa hiyo acha leo tuangalie mazingira mengine. Baada ya hapo tutakwenda kwenye eneo la kushughulika na mizimu ya ukoo. Amen. Jinsi ya kujiondoa katika haya maagano na laana. Jinsi ya kujiondoa Kujiondoa katika haya maagano na laana. Njia ya kuyashinda mojawapo ni njia ya kuokoka na kumfanya Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Njia ya kuyashinda haya, kwanza kabla ya yote lazima uokoke. Na kama una wokovu vuguvugu, lazima utafute njia ya kuwa na wokovu halisi. Jambo la kwanza, baada ya kuwa umeokoka, fanya maombi ya toba juu ya yale unayoyakumbuka katika familia au uliowahi kufanya wewe mwenyewe. Fanya maombi ya toba juu ya yale unayoyakumbuka katika familia yako ulikozaliwa au ukoo ulikotokea au uliowahi kufanya wewe binafsi. Fanya maombi ya toba juu ya yale unayoyakumbuka ulikotokea kwenye familia, kwenye ukoo wenu. Yapi unayakumbuka? Vitu gani vilifanyika? Baada ya hapo, yako mambo binafsi uliowahi kufanya mwenyewe, lazima uyakumbuke, lazima uyatendee kazi. Usipoyatendea kazi ukafanya kwa umesahau. Tulijifunza laana ya Torati. Unapomkosea Mungu na kufanya dhambi, ukasahau kuomba rehema kwa wakati na kuomba toba kwa wakati, huwa kuna kitu kinaitwa hati ya mashtaka itaandikwa ya kukushtaki kwa shetani. Baada ya hapo, kile kilichoshtakiwa kinageuka kwako kuwa changamoto na vita. Wakristo wengi katika ile eneo la kujitoa kwenye maagano ya kipepo wamekuwa wahanga kwa sababu moja ya msingi sana. Ni Wakristo wanaojifanya wanasahau kwamba mimi sikumbuki, lakini ndani ya moyo wake anakumbuka wapi alipita, kipi alifanya na ilikuwaje. Kwa hiyo katika hii sehemu ya 8 nimekwambia njia ya kwanza kabla ya njia zote, lazima uhakikishe umeokoka. Baada ya mambo yote umeshaokoka, anza hatua ya kwanza. Fanya uchunguzi wa familia ulikotokea. Fanya uchunguzi kwenye ukoo ulikotokea. Kuna aina gani ya changamoto? Kuna aina gani ya matatizo yanayofanana? Kuna koo tulizotoka haziwezi kukubali wokovu. Tumeokoka sisi peke yetu. Ndugu zetu wengi hawajaokoka, na hata mafanikio yao na maisha yao ya kiroho, maisha yao ya kawaida, ni watu wanaosali tu, hawajaokoka. Tumezaliwa kwenye familia ambazo zimebeba dini, hazijambeba Kristo. Kwa hiyo moja ya kitu kinachotusaidia sisi ni kutembea katika uchunguzi tukiwa na Kristo. Usipofanya uchunguzi huu, utaomba toba nusu nusu. Kuna tofauti ya toba kamili na utakaso kamili, na kuna utakaso nusu. Maana yake kama sijafanya uchunguzi, lazima nitafute, lazima nijue ni aina gani ya matatizo nilikotokea yanafanana. Kuna vifo vinafanana, kuna tabia zinafanana, kuna maisha yanafanana, kuna hali ya kiroho ya vitu vingi zinafanana. Tunapoamua kuokoka na kumtafuta Kristo ili awe Bwana na mkombozi wa maisha yetu, lazima tupe maarifa. Tuna Roho Mtakatifu anaweza kutufunulia. Ndio maana lazima ukishakuwa wa kwanza kuokoka kwenye familia, vita lazima iwepo kwako, kwa sababu wewe ni wa kwanza unaipingana na hizo familia na hizo roho zinazofuatilia ukoo na familia. Kwa hiyo baada ya hatua hiyo ya kwanza toba, hatua ya pili ni kuvunja maagano kwa kutumia jina la Yesu na kujifuta katika vitabu vyao na madhabahu zao kwa kutumia damu ya Yesu. Kuvunja maagano namba 2 kwa kutumia jina la Yesu na kujifuta katika vitabu. Kuna vitabu vya ukoo, kuna vitabu vinavyobeba ukoo. Unapokuwa katika familia, unajua wengi wanapata shida ni wale tuliokuwa kwenye familia alafu tuna ndugu zetu wanaendelea kutabika. Tumeokoka lakini ndugu zetu wanaendelea kutabika kwenye familia. Wanapoendelea kutabika kwenye familia, zile roho bado zinaendelea kutembea. Wewe unaweza ukasema hawaniwezi, lakini itategemea na level yako ya kumtafuta Mungu, level yako ya kusimama na Mungu ndio itakayoamua nguvu yako itakayokulinda wewe na kizazi chako, itakayoweza Kusaidia ndugu zako wachomoke kwenye hizo ibada. Lakini kama level yako ya kumtafuta Mungu ni ndogo, wale watu wakawa active kufanya. Na mara nyingi Wakristo wanapata shida eneo la sadaka. Wenzetu ni watoaji wa sadaka sana. Yaani wao wanaheshimu sana eneo la sadaka. Ndio maana hauwezi kuta kuna ibada ya kimizimu au ibada ya kimiungu au ibada ya kimila isiyohusisha sadaka kubwa. Hakuna ibada ya kimila ya familia nzima inahusisha kuku. Yaani lazima uwe mbuzi, kondoo au ng'ombe. Otherwise hata mwanadamu anaweza kafia huko kuondolewa. Kwa hiyo katika eneo hili la kwanza, la pili, kuvunja maagano. Namba mbili nimesema kuvunja maagano kwa kutumia jina la Yesu na kujifuta katika vitabu vyao na madhabahu zao kwa kutumia damu. Damu ni kifutio, damu sio silaha. Usitumie damu kama silaha. Silaha ni jina la Yesu. Ndio maana akasema kuvunja maagano kwa kutumia jina la Yesu na kujifuta katika vitabu vyao. Kuna vitabu vya ukoo, kuna vitabu vya familia na kuna vitabu vya katika ufalme wa giza. Kuzimu yuko jini anaitwa Mahali. Kazi yake ni kutunza document. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake ni kutunza document za vitu vingi. Kwa hiyo lazima uwe na maombi ambayo yanaweza kuwa na mpenyo wa kuteketeza taarifa zako zinazofuatiliwa kwenye ufalme wa giza. Kwa hiyo si kazi rahisi, unahitaji uwe na wokovu wa kumaanisha, sio ule wokovu ambao leo nasali kesho sisali, leo naomba kesho napumzika, leo nasoma Biblia kesho sisomi Biblia. Hii imepelekea wengi kuishi maisha ya uvuguvugu. Kwa hiyo utakuta watu wa namna hii ambao wanafanya vitu nusu nusu. Kwenye uchumi ameachiliwa, ila kwenye magonjwa wamemkamata. Yaani yeye wamemkamata maisha yake, hela anao, lakini kila mwezi, kila baada ya miezi anaumwa, anauguza, analaza, analazwa yeye mwenyewe au anauguza ndugu. Na siku zote niseme hivi, katika vita ya kujitoa katika maagano ya pepo, kitu ambacho ni kigumu sana ni kujitoa peke yako bila kuwatoa ndugu zako. Ukijitoa peke yako bila kuwatoa ndugu zako, kuna changamoto ifuatayo. Wewe utakuwa unatatua matatizo ya ndugu zako. Ni kweli umejitoa, una fedha, lakini pesa yako itatumika kwao, kwa sababu utakuwa unapigiwa simu, fulani anaumwa, ndugu yako anaumwa, na wewe kwa sababu ni ndugu yako damu na una moyo wa upendo, kwa sababu umeshaokoka, hautashinda kuwasaidia. Kwa hiyo utajikuta fedha zako na maisha yako yanaishia kule. Kwa nini? Ulijitoa peke yako. Kwa ndio maana tunataka kwamba tunapotoka sisi tukawa imara, lazima tuwe kama Elia aliyekusanya mawe 12 sawa na kabila 12 za Israeli, akawaibisha miungu ya Baali, akamwinua Mungu. Kwa siku zote Wakristo wana maombi ya ubinafsi. Waliokoka wengi tuna maombi ya ubinafsi, tunajiombea wenyewe. Alafu ukijiombea mwenyewe, baada ya wiki kadhaa maombi ya vita uliyoyafanya ni kweli amekupa wewe mpenyo, ukaanza kuona mwanga, unasikia nyumbani kwenu nyumba imeungua, wanafamilia na mchango wa kuchangia. Unashangaa wanafamilia na mchango, kale kahela kako ka mshahara au kamtaji ulikokuwa umekukusanya ndio kale kale katakaoenda kule. Kwa hakuna ulichokitatua, umeongeza shida juu ya shida. Kwa lazima napotoka mimi niwatoe na wengine. Sasa lazima niwe imara. Kwa wengi, kwa nini? Kuna mtu mmoja bwana anauliza swali kutoka nchi nyingine, anasema sasa haya maagano yanaisha. Ndio sasa nataka nijibu. Maagano haya yanaisha iwapo wewe utajisacrifice, utajitoa kwa Mungu kwa kumaanisha, na maisha yako yawe yasiwe ni maisha ambayo ni ya mazoea. Wakristo wengi hizi roho za miungu na roho za mizimu zinawatesa kwa sababu si kwamba wasali. Kumbuka, mizimu ya ukoo haiogopi kusali, kwa sababu wao wenyewe wanainua ibada kuliko sisi. Hakuna siku mchawi amepata likizo ya ibada. Tena wanamaanisha. Ndio maana njia mojawapo kwa kutusaidia sisi ni kuishi maisha ya maombi ya vurugu, maombi yasiyokuwa na kikomo, maombi yasiyokuwa na mwisho. Ndio maana tuna Wakristo wengi ambao wana maisha ya kusali, lakini wana ngome zinawatesa. Ninaongea na mitume wengi, naongea na wachungaji wengi, nakutana nao na wazungumza nao kwa njia ya mtandao.
Wengi napogusana na haya masomo huwa wanajiuliza, hivi hiki unachokizungumza kinanihusu? Shetani haogopi cheo cha uchungaji, haogopi cheo cha uaskofu. Shetani anamwogopa mtu mwenye ufahamu. Hawezi kushughulikia kitu usichokijua. Ndio maana kuna watu wameokoka hawataki kabisa kujua historia ilikotokea. Ndio maana unakuta kuna familia haziolewi kwa ndoa. Kuna familia za watu wanaozeekea nyumbani. Kuna familia za watu wanazalia nyumbani. Kuna familia nyingine ni wasomi lakini ni walevi wa kupindukia. Kuna watu wamesoma sana lakini ni watu wa starehe za zinaa na uasherati. Kwa nini? Kwa sababu ni roho. Kuna level mtu akifika kwenye uchumi anateremka, unaanza kujiuliza. Ndio maana leo kuna watu wanaogopa kuokoka kwa sababu wanaamini mtu akiokoka anafilisika, kwa sababu ya upumbavu wa kutokujua. Nataka nikusaidia unayenifuatia kwa njia ya audio, YouTube na Facebook. Moja ya njia itakayokusaidia kuvuka ni moja tu. Unapookoka, vita ya kwanza kwenye maisha yako ni vita ya uchumi. Yaani siku natangaza kwamba mimi Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ile miungu ilikotokea itahakikisha inakuacha na senti moja, itahakikisha inakuacha ukiwa zero, ili wacheke. Halafu ndugu zako watakuwa wakiwapigia simu. Moja ya kitu ambacho nilipambana nacho mpaka leo, nilimwambia Mungu, sitaishi, sitakula kwa ndugu yangu. Kwa nini? Ili ndugu yako aujue wokovu wa Mungu uliyembeba, lazima Mungu akuvalishe, akulishe, akutunze. Mkutane kwenye mijadala ya stori za familia, na wewe uchukue mfukoni uweke mezani. Nje ya hapo utakuwa unasema, kwani Yesu wako hajakupa hela? Tutasimangwa. Ndio maana leo Yesu tunayembeba anasimangwa na watu tuliozaliwa nao tumbo moja. Na moja ya kitu ambacho hamjakifahamu vizuri, wapagani wanaelewa kabisa watu waliokoka sio watu wa kawaida, lakini tuliokoka tunajiona wa kawaida. Ndio maana unaweza kubeba biashara ikabaki roho ya miungu. Na hizi roho za miungu zina tabia ifuatayo: zina uwezo wa kukupa mwanga mdogo usizigundue, ukapata neema ya kuvaa na kula chakula, lakini katika eneo la umiliki zikazuia. Ndio maana unaweza kujitaabisha sana, ukahangaika sana, lakini kitu gani unamiliki mkononi? Zaidi ni kitanda, zaidi ni godoro, na wengine hata godoro lenyewe la mwaka juzi. Kwa maisha yao yanakuwa ni maisha yaliyojaa maumivu. Wakristo wengi wanasali, watu wengi wanasali, lakini mioyo yao imebeba maumivu ya kutokusogea. Wamejitahidi kutafuta watumishi wengi na watumishi walishachoka wengine. Hakuna mtu akufungua yeye mwenyewe ni kifungoni. Hakuna mtu awezaye kukutoa gerezani wakati yeye mwenyewe ni mateka. Anayetaka kukutoa, hakuna mchungaji anaweza kukuombea kitu ambacho hana maarifa nacho. Wengi wana dini hawana maarifa juu ya miungu, ndio maana wanaamini kwamba Yesu amemaliza msalabani. Swali la kujiuliza, je, kwa nini unaota ndoto za vijijini kwenu? Kwa nini unaota ndoto unakula? Kwa nini unaota ndoto kwa makaburini? Kwa nini unaota ndoto za vioo? Ukitaka kujisaidia ujisaidie. Kwa nini unaota ndoto za peku na viatu? Lazima ujiulize maswali. Ndio maana kwenda mbinguni ukiwa maskini sio dhambi, ila utawaacha watoto wako wakiwa wanateseka na kuombaomba, lakini haina maana maskini haendi mbinguni. Utapata shida duniani, lakini mbinguni unaweza ukaenda, lakini watoto wako utawaacha wakiwa utumwani. Ndio maana Biblia imesema ana heri mzazi aachaye urithi wa watoto wa watoto wake, heri anayeacha urithi wa wajukuu. Ndio maana akili za Waafrika wengi wana akili za ajabu sana, wanasomesha watoto ili waje kutunzwa na watoto. Huu ni upumbavu ambao umepea. Ndio maana unaweza kumsomesha mtoto, kuna msimamo, mimi nakuhangaikia kwa sababu nakuhangaikia, utanikumbuka. Acha vitu vya kijinga. Moja ya kitu cha msingi, Mkristo nisikilize, unatakiwa ujitafutie maisha yako wewe, ili watoto wako hata kama akiwa na mvi waje kula kwa baba yao au mama yao. Lakini ukiishi maisha ya kwanza kusimanga toto na alihangaikia, sisi itakuja kunisaidia. Wangapi tunaona? Manake wewe unaishi maisha ya ubinafsi. Saidia mtoto wako, akikusaidia sawa, asipokusaidia sawa. Mara nyingi tabia hii ni wazazi wavivu, ni wavivu wa kutafuta, ni wavivu wa kiakili. Jina la Bwana litusaidie sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujifute. Usipojifuta wakati wa ibada huwa wana tabia ifuatayo. Ukiwa wewe mjini, wao wako kijijini wafanya ibada, wanaweza kuchomeka mkuki au wakachomeka mti au wakaweka jiwe linalokuwakilisha. Wakati wanakula nyama katika eneo lile la jiwe, watakurushia nyama, huyu ni ima na yeye tunamweka. Kwa utakuwa unashangaa uko mjini unaota ndoto unakula nyama, au uko mjini unaota ndoto uko kijijini, ni sherehe, mmekaa mnakula. Kwa tayari inakuwa ni mfumo ndani ya mfumo. Hii imepelekea Wakristo wengi kutokujua. Unashangaa siku zinaenda, wewe umeokoka, ukiangalia maisha yako na ndugu zako hakuna anayemcheka mwenzake. Tofauti yake wewe kidogo umepata ndala za kuendea chooni za shilingi 7,000, lakini wenzako wana maisha. Kwa utajikuta maisha yako unajifariji, utashangaa hata uvaaji wako afadhali anaenda gulioni kijijini, yeye anaokota okota yale masepeni ya mitumba ya mjini. Kwa kuna Mkristo ndani yake ameondolewa umiliki. Hizi roho si roho za kawaida, na hizi roho ukiamua kuanza kushughulika nazo lazima uache kila kitu. Acha kila kitu, acha mizaha, acha dhambi, acha uvivu wa ibada, acha uvivu wa kusoma Biblia, acha uvivu wa kufunga. Kuna wakati mwingine hizi roho lazima ufunge hata mwaka, hata miezi 6, hata mwezi mzima, hata miezi 4. Yaani wewe wenye maombi tu, kwenye maombi tunakula jioni, unakunywa unaondoka, unakunywa maji unaondoka. Yaani maisha yako ya maisha kukaa uweponi mwa Mungu, kwa sababu kuna watu katika hizi familia ninazokutajia, watu wamebeba destiny kubwa. Kuna watu ndani yao wamebeba. Sasa nikwambie kitu kimoja, kuna vita moja kubwa ya hatari sana katika ile eneo. Kuna mtu Mungu amemchagua nyuma yake na watu zaidi ya 200 ili awasaidie. Kwa kuna watu nyuma yako wamesubiria ajira, maana wewe ni CEO wa kampuni. Sasa hiyo kampuni inacheleweshwa na mizimu. Wale ambao wanakutegemea wanaendelea kufanya. Kuna watu wanategemea wewe ufungue duka la jumla ili uwaajiri kubeba mizigo na kwenda kutafutia oda. Lakini sasa utalifunguaje duka la jumla hali ya kuwa uko chini ya madhabahu za giza? Na siku zote hatuwezi watumikia mabwana wawili. Tutampenda mmoja, tutamchukia mmoja. Kwa ndio maana inapelekea katika formula hii ya miungu lazima tuliue agano moja, tusimamishe agano moja. Hatuwezi kumtumikia Yesu tukatumika na maagano. Hatuwezi kumtumikia Mungu tukatumika na mila na desturi za kwetu. Ndio maana nikasema kuna kitu kinaitwa vilinge vya kabila. Kuna mageti ya kabila, asili zetu za makabila. Nadhani naongea na watu ambao ndani yao wana makabila. Na ndio maana moja ya vita kubwa ya Morning Glory, ndio unaona leo watu wajaja. Morning Glory moja ya vita yake ni Jumanne. Tunapoanza Jumanne, hizi siku za mbele hazina shida. Jumanne mwanzoni mwa kufungua lango la Morning Glory. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba 3, kujitenganisha na kujifarakanisha na madhabahu zao zote kwa kutumia jina la Yesu. Kujitenganisha na kujifarakanisha. Unajua, unaweza ukawa wa kiroho lakini ni mwizi, ni muongo. Unaweza ukawa wa kiroho lakini upendi ibada, lakini wa kiroho. Unajua kuna mtu msimu, kuna misimu na pia sababu Mungu amemuokoa, lakini ile miezi bado kichaa kijaamka cha kwao. Kichaa kikiamka sema, hey, tulijua ameamka, kumbe ndio anaelekea kupotea. Na nizungumze na watu ambao kuna ishara nyingi za kusaidia kujua kwamba familia ulikotokea ndani yao wana destiny kubwa, wana ukuu. Kuna kuwepo na watu ambao kwenye hizo familia ni vichaa. Uwepo wa vichaa, uwepo wa mimba, wazaliwa wa kwanza kufa. Familia ambazo zimepoteza wazaliwa wa kwanza, familia ambazo zina vichaa, familia ambazo wazaliwa wa kwanza wana maisha. Tayari shetani alianza kumwataki mzaliwa wa kwanza. Ndio maana wanasema kuna lango la mzaliwa wa kwanza la kulinda wewe uliye na mtoto wa kwanza ambaye umeshamgundua ndani yake ana uwezo. Kuna namna ya kumlinda kwa sadaka. Usipomlinda Maana yake akiharibikiwa, ile miungu ikaanza kushughulika naye, maana yake uwe na hakika watakaofuata wote watatembea kwenye njia ya kaka yao au dada yao. Ndio maana kitabu cha Mwanzo 49 Biblia inasema Yakobo alipoita watoto wake akasema hivi, kusanyikeni wana wa Yakobo niwaambie atakayowapata. Akasema Reubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu, malimbuko yangu, umewapita wote kwa ukuu, lakini usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako. Reubeni alilala na mke mdogo wa baba yake. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna maisha ambayo lazima viwe, tuwe na maarifa. Oh, haya ni mambo ya Agano la Kale. Jicheki maisha yako. Na ukimwona mtu ameokoka na amefanikiwa, hana Mungu. Wana tabia ifuatayo. Watakuachia. Kuna mtu yuko busy sana Mungu, lakini kwenye eneo la hela ni omba omba. Sasa ukishagundua hivyo, rudi kwenye magoti kumtaka Mungu na nguvu zake. Kuna watu kwenye maisha yao, kuna watu wameokoka, wana hela, lakini hawajasimama vizuri. Yaani akija kwenye maombi tunaomba ni anaomba, anabeua tu jina la Yesu, akimaliza anawasha gari yake. Hawajai kujiuliza watu wenyewe na magonjwa magumu magumu, figo kufeli, moyo, miguu kuvimba, kisukari, pumu. Kuna mambo ya ajabu ajabu. Ukija kwa mtu wa kawaida mwenyewe ambaye hana hela, yeye ni kikohozi, mafua, UTI, malaria. Sasa mtu hii inakuwaje? Roho. Kuna magonjwa yanayofanana katika koo kutoka. Kuna ukoo mmoja nilikutana na watu fulani, wao wanakufa kwa ukimwi tu, mpaka katoto ka miaka 18, 22 ukimwi. Yaani kuanzia mama mdogo, baba mdogo, kote ukimwi. Ulikuwa ukoo mama yao. Nakutana na huyo mtu, yeye alikuwa hana ukimwi. Akaniambia mimi ninavyokuambia mpaka mama ni mwathirika. Anasema juzi tumezika mtoto mama mkubwa ukimwi. Tumelaza mjomba miaka iliyopita ukimwi. Babu ukimwi. Bibi ukimwi. Yaani maana yake wameanoti roho ya zinaa. Yaani utafanya zinaa kama umetumwa. Yaani kama umesetiwa. Mwisho wa siku utakuja kuacha wamesha kupiga na kitu kizito. Na Mungu atakagi keji zikisha kuwa zimeshapanda. Hataki. Ukiwa nyanya nzuri hutaki kumtumikia Mungu. Ukiwa salon unasema narudi kutoka mbali. Rudi huko kwa mbali ulikotoka. Nenda. Usije. Wengi wanajifariji na sala ya toba za mwisho. Sasa ngoja nikwambie, kuna opportunity kubwa katika sala za toba za mwishoni. Kati ya watu 100 wanaoweza kupokelewa kwa sala ya toba za mwishoni watu wawili. Hakuna kitu kibaya cha sala ya toba. Kuna sali kanisani, Morning Glory, ngome makimbilio, ibada zote na makongamano, alafu nataka sala ya toba mwisho. Mimi sala ya toba za mwishoni wanaomba Mungu saidie tusameheane. Unaweza poteza muda unaenda kuliombea Mungu sala ya toba aliye mbinguni. Yesu asifiwe. Niliwahi kupewa siri ya hii kitu. Kuna watu wanafanya dhambi. Anasema ikifika mwisho sasa kuna watu nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna mtu anakata moto. Juzi nimemwambia ukienda kwenye mtandao, kuna mtu alikuwa anatoa ibada ya shukrani, baada ya kumshukuru Mungu, kaimbisha wimbo wa shukrani, watu wakasifu kanisa zima. Si Mungu akawa amemtendea nini? Amemaliza kusifu, amemaliza akaanguka, akaondoka. Sasa ameanguka hata neno hajasema. Na ukishaamua, ukisha kusema na Mungu mzuri, kwa mfano, na kupa tu mfano huyo aliondoka. Wana shetani anakaba hapa ili hata mchungaji akija sema Bwana Yesu, huwezi kusema, unakata moto. Hapo kata moto unaambiwa sasa angalia. Tiketi ya maisha yako Unaiandaa mwenyewe ukiwa hai. Hata tokea mchungaji mwenye nguvu za Mungu kiasi gani, hawezi kukata rufaa ya maiti kwenda mbinguni. Ulifanya nini wakati ukiwa hai? Kwa hiyo ni kujifarakanisha, kujitenganisha na madhabahu zote za ulikotoka, madhabahu zao hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Namba ngapi? Namba 4, sio? Kufanya agano lako na Mungu kuwa imara kwa kujisimamia kiroho, kuacha dhambi na kushiriki ibada na maombi ya vita kanisani. Kufanya agano lako na Mungu. Hakuna agano lisilobeba sadaka. Kuna watu waliingia agano na mganga kijiji kwa ng'ombe, alafu akioka na jidai. Unajua kuna Wakristo wakioka ni wastaarabu wa kutoa sadaka, eh? Ni wastaarabu sana wenye utoaji, wastaarabu. Ile walipokuwa duniani walikuwa ni watoaji wazuri, kama ni kreti za bia, kama ni kuonga, kama sijui nini, walikuwa wako fiti. Walipokuja kwa Yesu ni wastaarabu ambaye baba ameshika 10,000 yake, naingia agano na wewe Bwana, ameshika 10,000. Kama ndio unayo, Mungu ana shida. Mungu anaangalia vitu vitatu kwenye sadaka: moyo. Sadaka inayouma, baba ametuambia juzi, sadaka inayouma ndio sadaka ambayo inaweza kukusukuma kwenda mahali, kwa sababu chochote kizuri unachokiona yule mtu alikipata nyuma ya hicho kizuri aliumia. Hakuna urahisi. Ukilikuta duka aliumia, ukikuta genge aliumia, ukikuta duka jumla aliumia, ukikuta kampuni aliumia. Anayeumia ni mwenye. Leo akasema hata walioanzisha kanisa wanaokuja kusali sasa hivi hawajajua tulipoanzia, uliza na mabaya hapo, uliza wengine mama nani, uliza. Lakini aliyekuja leo hatajua, lakini wanajua waliobeba kokoto, wanajua tulivyohamahama, tunatoka hapa naenda hapa, tukatoka hapa tukaja hapa. Kwa kuna wengi hawezi kujua. Kwa mifumo ya kiagano, kufanya agano lako na Mungu kuwa imara ni kwa kujisimamia, kwa kumaanisha. Sio ibada unapiga simu, leo nakuja, leo sitakuja, endelea kula maisha. Hizi roho zinasali ibada kila siku. Hizi roho katika maisha yao, wao wanathamini ibada. Ndio maana kama ni ibada za makaburini, huwezi kukuta kuna mtu kakalia kaburi. Wakisema tunavua nguo, wanavua nguo zote. Hakuna anayemwangalia mwenzake hapo kwenye ibada wachawi. Kila mmoja na sekta. Kuna wanaofanya vikao baharini, kuna wanaofanya vikao njia panda. Hizo njia panda unazoziona hizo, usiku maana mnakuta watu wamekaa vikao. Na wanaloki loki njia na hii. Unashangaa ukifika mitaa kwa kusema hii njia sipiti leo, sijisikii kupita huko, uishapigwa loki. Kuna watu huko kwenye ibada. Yesu asifiwe. Na ukishaingia kwenye chama chao, hauna haja kusema sisi ni mimi sitavua nguo. Mimi na full suit yote, vua weka pale. Hivyo hata kanisa hapo tangu kuonyesha hivyo wanasali bila nguo. Ukiingia unakuwa unaweka pale mlangoni. Wanasali bila nini? Unajua kupambana na hizi roho ni kumaanisha, sio kusukumwa, ni yaani unavua nguo zote serious. Watu wameamua. Unajua imani ni kitu cha ajabu sana. Imani inaweza kukupeleka mahali pazuri, imani inaweza kukupoteza. Nataka ulione hilo kanisa ni wapi lipo. Acheni mambo umbea. Ye tulieni hivyo hivyo. Lakini lipo. Ukifika unavua nguo zote unatundika. Lakini ukiona hivi ni kanisa kawaida. Lakini mtu anaweza kupiga suti, piga vizuri, akifika pale unavua. Hakuna kuvaa nguo ya aina yoyote. Kama walivyozaliwa mnaingia ibada. Mimi najua mambo mengi, shauri yenu. Nililijuaje? Najua Bwana. Yuko aliyeokoka kutoka kule. Tunabeba vifuani siri za watu wengi kwa sababu tunaelewa si kila siri ya mtu utamwambia mtu. No, hii ni ya kwangu mimi na Mungu, ili kumpatanisha mtu na Mungu wake. Kwa kuna wakati mwingine tusipomaanisha kumtafuta Mungu, ndio maana haya maagano unashangaa unaona kemea na kemea, alafu unashangaa unamuingizia roho Bwana.
Mimi nimevichoka kuvikemea, mimi nahama lile kanisa. Kila siku ni kupiga tu mapepo, kupiga tu mapepo, kupiga tu mapepo. Anaondoka. Wapendwa, kwa nyakati tulizo nazo, Biblia inasema hivi, kwa sababu kitabu cha Ufunuo sura 12, ole wa nchi na bahari, na yeye mkaao, mshtaki wenu ameshuka, mwenye ghadhabu akijua na muda mchache. Hagai 2:9, utukufu wa mwisho wa nyumba utakuwa mkuu. Kwa ili uweze kufika kwenye mahali. Hata leo tutakuwa na muda maombi sana. Tutakuwa na muda wa maombi. Na kuna watu wamenisumbua ajabu. Sasa mchungaji, sehemu ya nane, sehemu ya nane. Haya. Kwa hiyo ukishafanya agano, ukishafanya agano lako na Mungu kwa imara, unaacha dhambi kabisa. Ukishaacha dhambi manake unaanza kushiriki ibada na maombi ya vita. Maombi ya vita. Tafuta mchungaji ambaye unamwamini. Wapendwa, wengine wamefungiwa kamba kwa wachungaji wao, wamefungiwa kamba hapo hapo. Sasa unakuta mchungaji mwenyewe maagano, ukimwangalia ni unajua kuna mtu ukimwangalia kuanzia utosini mpaka wenyewe unaona tu maagano, unaona tu maagano, unaona tu mizimu, unaona mizimu. Yaani kila maisha yake ni mizimu, kuvaa kwake ni mizimu. Yesu asifiwe. Yaani amevaa nguo mpaka imesema sasa hii nguo ni kiwanda nyingi, kwani hivi isingekuwa hivi. Kuna viatu unavaa mpaka vinatoboka, mpaka vinapasuka, mpaka mguu, mpaka inachora mguu wako ulivyo. Unaelewa vizuri? Yaani hiyo maana ni mzimu ndani ya mzimu. Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu anakula anakwambia aka hayo mapaja kuna watu wenye taipu zake. Kwa yeye anachagua miguu ya kuku, miguu ya kuku na vichwa vya kuku na utumbo wa kuku. Haya mapaja ni kuna watu wake watakula. Yaani maana yake hii mizimu imeshaathiri mpaka akili. Haithamini afya yake. Anaweka hela ndani, afu hela hiyo hiyo atamkopa jirani, jirani atachelewa kumlipa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sinaeleweka vizuri? Kwa tuna Wakristo wa namna hiyo ambao wanapata shida na wanahangaika. Nataka nimalizie vipande vyote leo. Au nikivimalizia vyote, Mungu akitupa neema, kesho tunaanza hapo, tuanze kwenye mizimu. Tuelewe mizimu ni nini, hapo baada ya kujua mizimu ni nini na njia za kujitoa kwenye mizimu. Baada ya hapo tutaanza kuangalia malango ya nyota. Mungu akitupa neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuwa karibu na mchungaji. Pointi nyingine inayofuata. Kuwa karibu na mchungaji wako na kumweleza ukweli unaohusu maisha yako na kutoa sadaka bila kuambiwa wala kulazimishwa. Yesu asifiwe. Kuna anasema mimi hii siwezi kumwambia mchungaji ni la aibu. Haya, kaa nalo ni la aibu. Lakini angalia na mchungaji mwenyewe anayekulea. Kuna mchungaji mwingine ukimwelezea vitu vyako utavikuta mtaani. Tuna wachungaji wana shida na wao sio shida yao, sio kama hawajaokoka. Mizimu kwao kuna asili ya mdomo. Kaokoka kwao kuna asili ya umbea. Ndio maana hata ukimwelezea ataanza kuambia mwenzako, nilikuwa na mama fulani hapa na mume wake, yani ile ndoa ina shida sana. Sasa unayemwelezea ni kiongozi wako sawa, lakini level yake ya kiufahamu ni ndogo. Akitoka na yeye ana shosti yake kanisani, anakuambia wewe, nilikuwa na mchungaji leo ananiambia. Haikuwa anakuambia wewe, hakwambia ndugu yangu, si yule tulikuwa tunakwambia, si nani, si mama fulani na baba fulani. Nakwambia kimewaka. Huyo mshirika anaelezewa na yeye na mshirika mwenzake. Leo tuna watu hawasali na wananifuatilia kwa sababu wamejeruhiwa na wachungaji kwenye eneo la mdomo. Hawatunziwi siri zao, zinawekwa wazi. Kwa siku zote tafuta baba unayemuona, nikimwelezea shida yangu ya kwangu. Wengine ukiwaelezea shida zako wanaenda kukuhubiri madhabahuni. Kwa hiyo naanza siku inakuwa ni somo. Leo tutajifunza somo la kujitambua. Sasa hey, kujitambua tena. Anasema kuna washirika wengine huko kama fulani alinifuata juzi, anaanza kumtaja kabisa. Nimekutana na watu ambao serious wamejeruhiwa. Hii mitandao kuna watu na baba, nimejeruhiwa, sisali, Sijisikii kusali. Nilimchukulia kama rafiki, baba, kiongozi, lakini mambo yangu yote kama yalivyo nimeyakuta wapi? Kwa mama fulani. Hiyo imekuwa ni changamoto ya wachungaji wengi. Sasa nisikilize vizuri, unayenifuatilia, hujafungiwa kamba hilo eneo. Baba akiwa ni baba anayeweza kukustahi na kukustiri. Baba akiwa sio unaposali tu. Hiyo lazima. Ukiwa na baba akiwa unaposali hawezi kusave kustiri, hakuamini, hakuelewi. Mwanangu, hata ukiondoka hapo sio dhambi, kwa sababu tayari wewe hautakuwa kiroho. Ili ushughulike na haya magano, lazima utafute mahali pa moto, sio pa vuguvugu, ili na wewe upate moto. Sio tayari moto ushaanza kufifia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa lazima pia ujifunze kutoa sadaka bila kulazimishwa. Namba inayofuata, kukubali kubatizwa kwa maji tele baada ya kujifunza zaidi. Wale wanaoamini, tuna wengine waamini hilo eneo, lakini kukubali kubatizwa kwa maji tele. Usikubali kubatizwa kama hujaamini. Lazima ukubali kuamini. Ukipelekwa kama kuku, mwanangu, haitakusaidia. Utajikuta unabatizwa mara 10, mwisho utakuwa ni suniani. Utakuwa ni mtu usiyekuwa na nini? Na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Namba inayofuata, kujitenga na marafiki wanaweza kurudisha tena dhambi. Kujitenga na marafiki ambao nahisi kabisa hawa watarudisha tena nyuma. Ndio maana tunapookoka tunaruhusiwa kukata mawasiliano na marafiki wasiokuwa na nini? Na maana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haya. Namba inayofuata nyingine ya ngapi? Ya ngapi? Ya 8. Namba 8, kumpenda Mungu wewe mwenyewe bila kulazimishwa na kufunga na kuomba binafsi. Kuwa na maombi binafsi ya kufunga. Wiki isipite, tuache ulafi wa Kristo walokole, tuache ulafi. Vyakula vinapita. Amen. Walikula kina Suleimani, nyinyi mnakula miguu ya kuku na miogo ya mia mia. Yesu asifiwe. Miogo ya mia mia na mayai ya kisasa 500 500 hayo. Kuna watu wanakula vyakula vitamu kuliko hivyo. Kuku za broiler za wiki 2 wiki 3 zinatupa shida. Ndio wakati mwingine mimi mwili wangu nilionao nasema anafunga. Tuende kwenye mzigo wa kufunga. Mimi nimeanza kuzoesha mwili wangu kufunga tangu nikiwa chini. Kwa hata kama mwili wangu mimi umefichwa, hutajua. Hata lichao likiona mtu anasema huyu jamaa afungi, nafunga. Tupigane kwenye ulimwengu wa roho. Siku moja mtu mmoja anasema tufunge. Nikasema sawa. Nikasema tumuulize Bwana. Ndani roho Mungu aliniambia tufunge siku 40. Nikamwambia mtumishi Bwana, mtumishi naye tufunge siku 40. Alipofika siku 19 akasema utaniua. Utaniua. Mimi naona ni yetu. Hivi hapa Bwana ameshanijibu maombi yako. Kujibu maombi yako. Lazima mfunge. Kufunga tushindani. Kufunga unahitaji neema na kufunga sio usipokifunga kwa siku utakufa kesho. Ndio maana watu walifunga tatu kavu kafa. Akafa na pewa uji wa mwisho kameza tu kijiko cha mwisho kaondoka tukazika. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba ngapi? Namba 9. Kujishughulisha sana mambo ya huduma za Mungu kanisani bila kuwa na visingizio vya visivyo na maana. Tafuta kazi kanisani. Kuna watu wengine ni kutoka kwenye mizimu. Jipendekezeni kwenye kazi kanisani. Osha viti, safisha choo, fagia kanisani. Yaani jipendekeze. Unajua ni Wakristo wachache unaweza kumkuta kanisani amekaa pembeni, ameshika Biblia yake, anasoma Biblia, alafu anaomba. Wanajidai wako busy, alafu tukutana Jumapili hawana hata hela. Tuna Wakristo hata akiba 50,000 hana. Hana. Anategemea vikoba. Wakivunja vikoba mwezi wa 12. Ndio nakwambia mimi nitakuwa tajiri. Utatajirika kwa vikoba vya mwezi wa 12. Chungu mwenyewe Biblia inasema anaweka nini? Akiba. Sasa mchungaji, wapendwa, hela haziji kwa maombi. Tutajishughulisha. Wakristo ni wavivu kwa sababu kuna mapepo ndani yao. Mkristo anaweza kacheza na kazi, sawa? Tajua yeye. Sawa. Ukicheza kazi ni rahisi kupata kazi, ni ngumu kupata kazi ukicheza na kazi. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Bwana Yesu asifiwe. Kiona mtu hataki kazi hana kula, akale kwa. Sio mtumishi, sio mzee wa kanisa. Hana mahali. Yeye yuko tu. Naongea na unanifuatilia. Kama una nafasi yote Mungu amekuita kwenye Madhabahu ya Bwana, kwa madhabahu ya Bwana inaweza kukutazama. Huna kazi. Fight. Bwana Yesu asifiwe. Piga kinanda akipiga pale naenda kutoka pale hana chakula. Hiyo ndio nani yake, ndio kazi yake. Kwa inabidi amke saa 11 aje kazini. Akiacha kuja kazini kibarua kimeota nyasi. Kwa lazima, ndio maana lazima amke aje. Kila mmoja anakula mrefu wa kamba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujishughulishe na mambo ya huduma za Mungu. Hata kushika begi la mchungaji ni huduma. Hata kuosha viti ni huduma. Hata kumnunulia mchungaji vocha nayo ni huduma. Wakati mwingine ukizungumza habari ya sadaka, watu wanaenda kufocus kwenye hela. Wakati mwingine sadaka sio hela. Biblia inasema, Paulo akazungumza kitabu cha Warumi 12, kama hatuna hela, itoeni milioni ya dhabihu, jitoe wewe mwenyewe sadaka. Nenda kadeki kanisani. Hela sina, kwa nini sijitoe mimi? Kafagie, kanunue dawa ya kusafishia chooni. Hata kununua umeme wa shilingi 5,000 kanisani ni sadaka, ndio ulionayo. Usitaki kushindana kwenye sadaka, kushindani. Biblia inasema mkono wako kushoto usijue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa siku zote ukiambatana na Mungu na kuwa mkamilifu, hakuna kitakachokudhuru. Mungu atafanya agano lake na wewe. Mungu anafanya agano na mtu mkamilifu. Simama kwa miguu yako. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya sehemu ya 8 ambayo nimejifunza na nimeelewa namna ya kuweza kusimama, namna ambavyo inaweza kunisaidia kujiondoa katika laana na maagano. Baba, asante kwa kipengele hiki cha 8. Maana unaenda kunisaidia katika kipengele kinachofuata cha 9 kwa habari ya kushughulika na mizimu. Baba, naomba unitetee. Baba, nisaidie kumaanisha katika kutembea kwa kusudi lako. Asubuhi ya leo na Jumanne ya leo ninaibariki na kuitakasa. Jumanne yangu imebarikiwa. Ninakataa vikwazo, nakataa mikwamo katika safari yangu ya maisha. Roho Mtakatifu nitetee, nisaidie, ukanipiganie na kuniinua kwa namna kipekee. Asubuhi ya leo na majira ya leo, ninakataa kila aina mifumo na roho za giza, ninakataa mapepo na majini, roho za kila namna, roho fuatilizi na nyemelezi, katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa, tamka, ninakataa roho zozote za kurudishwa nyuma, miungu na roho za mapepo zinazofuatilia maisha yangu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, Jumanne yangu ya leo, naikabidhi mikononi mwako, ukanitetee na kunibariki. Bariki kazi ya mikono yangu, bariki familia yangu, bariki hatua zangu, ukaniinue kwa namna kipekee katika jina la Yesu. Kila aina ya mapepo, kila aina ya majini, kila aina ya nguvu za giza, ninakataa roho zote za mapepo, roho zote za majini, roho zote za miungu, laana ya aina yoyote na agano lolote lililoinuliwa kwenye madhabahu yoyote ya utawala wa giza, nanyamazisha kimya madhabahu zote zilizo hai za kipepo, zilizo hai za miungu. Ninainua madhabahu moja tu, madhabahu ya Yesu Kristo, ikawe hai kwenye maisha yangu. Kila agano la siri lililoingizwa kwa namna ya kujua na kutokujua, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo na siku ya leo ninajiambatanisha na neema yako Yesu Kristo na utukufu wako na nguvu zako katika saa hii na majira haya. Ninakataa ndoto yoyote ambayo ilitumwa ikaja nikaota nikaingizwa kwenye mfumo wa mateso ya vibaraka vya shetani katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya ajenti kufuatilia maisha yangu, nakataa roho ya mizimu, nakataa roho ya laana, kila aina ya sadaka iliyowaumiza walioinua katika maisha yao ili kunifunga na kunifarakanisha na madhabahu yako. E Bwana, ukanitetee na kunisaidia, ukanitetee na kunipigania katika asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ni mwaminifu. Asante kwa sababu hutaniacha, utaendelea kukaa pamoja na mimi kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, asante kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya msikilizaji aliyeko pamoja na sisi.
Asante kwa ajili ya sadaka kutoka wanaoinua mahali hapa na walikuwa online, walioko bara la Ulaya na kote na Afrika na mabara yote ya Ulaya. Bwana, kuonekane kwa namna ya kipekee Yesu Kristo. Bariki walio katika mikoa mbalimbali wanaotufuatilia, walioinua sadaka zao katika ibada hii ya leo Jumanne. Baba, ukawatendee kwa namna ya kipekee. Tulipomaliza kipengele hiki cha 8 na namna ya kujiondoa, kwa wasaidie kusimamia kanuni hizi ili wakaweze kusogea kwa utukufu wako mbele, ili Bwana ukaendelee kuwashika kwa utukufu wako. Ninakemea na kuharibu kila changamoto zote kwenye maisha yao. Jumanne yao imebarikiwa na ibariki, na kataa kila majanga na taarifa mbaya katika jina la Yesu Kristo. Mungu kawainue na kuwashika mkono kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Kesho tutakuwa na maombi. Leo tumejifunza morning glory.